Kwa majina naitwa Dr. John Mapunda, ni General Practitioner. Niko hapa kujibu swali ambalo limekuwa likiulizwa sana, madhara ya kujichua, madhara ya punyeto, kitaalamu tunaita masturbation. Kiukweli ni issue ambayo ni medical condition ambayo ina madhara makubwa sana. Madhara ambayo watu wanayapata kutokana na kujichua, cha kwanza ina addiction. Watu ambao wanafanya masturbation wanaingia kwenye addiction kwamba hawezi kukaa siku nzima bila kujichua. Wengine wamekuwa wakijichua mara moja kwa kiwa wanaanza, lakini wengine wamekuwa chronic, kwa maana hiyo addiction ambayo kiwapata mtu anaweza akajichua hata mara tatu kwa siku. Na ili kujichua, jamani, haijaumbwa mtu ajichue, haijaumbwa mwanaume ajichue. Yaani kwamba ili hizo mbegu za kiume zitoke kwenye mifuko yake huko ambako zimehifadhiwa zimwagike, manake zinahitaji kitu ambacho ni mwanamke. Sasa kwa mwanamke kidogo, maumbile ya mwanamke ni tofauti na mkono ambao mtu anautumia kufanya masturbation. Kwa hiyo madhara ambayo anayapata ya kwanza, watu hawa wanapata kitu kinaitwa premature ejaculation. Wanapata ile hali ya mbegu zao za kiume, hata sasa akiwa na mwanamke live inasababisha mbegu za kiume zinatoka. Akimwona tu, yani ni kwamba amemuona tu mdada, amemwadimaya, yuko naye ndani, mdada ndo anajiandaa kuvua, tayari ule mfumo wa mbegu za kiume unakuwa umeruhusu sperm zitoke. Kwa hiyo zikishakuwa zimetoka, hiyo ndio tunaita premature ejaculation. Yaani kuiweka sawa ni kwamba ni mtu ambaye hawezi kujizuia mbegu zake za kiume zisitoke. Ndio ile ndio kwanza mwanamke hajamwandaa, yeye tayari ameshamaliza. Tunajua ya kwamba hilo tendo ili liweze kutokea, mtu anatakiwa aweze amlizishe mwenzi wake. Kwa maana kwamba yeye alizike lakini na mwenzi wake alizike. Sasa mwanamke kulizika ni mpaka aguswe. Ni aguswe. Kwa hiyo kuguswa ni ile friction ambayo inatakiwa itokee kipindi cha tendo la ndoa. Yaani kwamba lazima mtu aingie pale, afanye ambacho anatakiwa kukifanya kwa dakika kadhaa, ndio sperm zitoke, mwenzi wake amelizika naye amelizika. Lakini with premature ejaculation maana yake ni kwamba dada hata kabla hajakaa vizuri, mkaka tayari mbegu zishatoka. Na mbegu zikishakuwa zimetoka, maana yake hakuna tena energy hapo. Hawezi tena kuendelea. Maana yake anabaki kuendelea kumwangalia huyo mwenzi wake mpaka baadaye sana, ndio iweze tena kupata nguvu tena aweze kuendelea. Lakini madhara makubwa ambayo anayapata kama huyo mtu ameingia kwenye addiction, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama amezoea kujichua mara moja tu kwa siku na siku imetoka, maana yake saikolojia mwili wake inaamini ya kwamba akishafanya mara moja ndio imetoka. Kwa hiyo hata siku akiwa na mwenzi wake live, maana yake ikitokea amepata premature ejaculation, mbegu zimetoka kabla ya wakati wake, maana yake anaweza kukaa na huyo mtu ndani hata kama ni masaa matatu, masaa manne, masaa matano, pasipo tena uume kusimama kwa ajili ya kufanya hilo tendo. Hiyo ni fedheha kubwa ambayo inapata wanaume wengi katika madhara ambayo yanatokana na masturbation. Hilo ni moja ya dhara kubwa ambayo linawapata. Lakini kingine ni hiyo kutokuwaridhisha wenzi wao. Lakini kingine ni ile hali ya kudhalilika. Mtu anapoteza self esteem, anakuwa tena hajiamini kwa sababu ya ile kitu inakuwa imemwathiri katika akili yake. Lakini moja ya madhara mengine ambayo wanayapata wanaume ni kwamba viungo vyao vya kiume, maeneo yao, sehemu zao za kiume zinakuwa ndogo kwa sababu ya ule mgandamizo mkubwa wa mkono ambao anautumia kwa ajili ya kujichua. Kwa hiyo ile mishipa inapwaya na inakuwa inasinyaa, ikisinyaa imesinyaa kweli. Kwa hiyo inaonekana maumbile yao inakuwa ni madogo. Madhara mengine hayo ambayo anayapata. Lakini kingine kiakili, mentally anakuwa hayuko okay. Anakuwa ni mtu labda mwenye hasira, ni mtu mwenye hasira, mtu ambaye ni anasahau sahau, ni mtu ambaye ana mood swings kutokana na ile hali ya kwamba amezoeza mishipa yake ya ufahamu kufanya tendo ambalo sio la kweli, kwa maana ya kufake image.